Utamaduni wa Young Africans unaendelea kushika kasi. Utamaduni huo wa mechi kubwa kuweza kuzipa majina ya wachezaji ama majina ya viongozi. Halikadhalika hivi sasa afisa habari ya mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameamua kuja na siku, ameamua kuiita siku hiyo kwa maana ya Derby Day, ya kwamba ni siku ya WAZEE wa Yanga, siku ya WAZEE wa Young Africans ambao itakuwa ni siku yao maalum kwa kusherehekea pengine ushindi ambao watakuwa wanaopata katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kumekuwa na mtazamo tofauti tofauti, ni kwa nini iwe ni siku ya WAZEE, ni kwa nini isiwe siku ya vijana ama siku ya wanawake ama siku ya of course watoto wa Young Africans, na kwa nini iwe ni siku ya WAZEE pekee? Ni mmoja kati ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kichwani mwao, lakini pia wakiwa ni maswali ambayo wanakuwa wanajiuliza katika halmashauri za vichwa vyao, na inafikia hatua watu wengi ni kama wanaogofya hivi, wanaogopa kutokana na situation hiyo ya kuita siku hiyo ni siku ya WAZEE, kwa mentality ya kwamba pengine itakwenda kuwa ni mechi itakayoamuliwa kwa nguvu za giza, ni mechi itakayoamuliwa kwa matokeo si ya kwenye pichi, bali ni matokeo ya nguvu za giza, kwa maana ya uchawi, na pengine ndio mentality nama ni maono ya watu wengi kuhusiana na kauli mbiu hiyo ya Young Africans kuelekea dabi Jumamosi, ambapo kimsingi itakuwa ni saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Naam, of course ni creativity nzuri na ni ubunifu mzuri ambao Ali Shaban Kamwe amekuwa akiufanya ndani ya klabu ya Yanga. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ni kijana mwenye maono, ni kijana ambaye anahitaji kufika mbali zaidi katika tasnia hiyo ya habari, na anachokifanya of course ni kitu kizuri, na pengine kwa Tanzania hakijawahi kufanywa na mtu yoyote ama na timu yoyote, na yeye pengine ni mwanzilishi wa slogan hiyo ama slogan hizi za kuzipachika mechi kubwa kwa mechi za mtu fulani, wanavaa husika wa mtu fulani. Na so far so good this time around. Hawa ni WAZEE wa Young Africans. Huyu ni Mzee Mpili, mmoja kati ya WAZEE wenye vihoja kweli kweli, mmoja kati ya WAZEE ambao of course wana mdomo kweli kweli, uwezo wake wa kuzungumza na the way reaction yake ilivyo na anavyoonekana ni kama vitu viwili tofauti, uwezo wake wa kujiamini, na ni mmoja kati ya WAZEE ambao wanahusudu sana katika masuala ya kiushirikina katika soka, akiamini ya kwamba kupitia wao basi ndio matokeo mazuri ya mpira ambao wanapigwa ndani ya pichi na kuwasababishia kupata matokeo mazuri katika mechi ambazo wanatoka na matokeo mazuri. Pengine hiyo ndi moja kati ya imani yake ambayo yeye anaifikiria, lakini uhalisia katika soka la kisasa ushirikina hauwezi kuwa na nafasi kabisa katika mpira wa miguu. Hivyo basi kama kuna timu inahitaji kufanya vizuri, basi ni vitu vichache tu ambavyo vinahitajika. Kwanza ni usajili bora, uongozi bora, lakini pia mashabiki bora ambao kimsingi wanahitajika sana. Lakini kwa upande wa Young Africans ni kama vitu vimekuwa tofauti hivi. Wengi WAZEE wanaamini katika swala la superstition beliefs, wanaamini masuala ya witchcraft na wanapoteza muda mwingi, wanatumia muda mwingi kuwaaminisha mashabiki, lakini pia viongozi ya kwamba ushirikina una nafasi kubwa sana katika kucheza mpira wa miguu. Na ifahamike katika kombe la dunia ilikuwa 2006, moja kati ya nchi ya Afrika inayojulikana kama Nigeria ilishawahi kutuma waganga takriban 16 kuelekea katika kombe hilo la dunia pale Brazil. Waganga hao 16 wote ambao walitumwa, kichapo ambacho Nigeria okozi walikipokea ni kichapo cha fedha, ni kichapo cha mbomwizi, goli 9 zikizama wavuni, na WAZEE waganga wote katika ndege wakirudi nyumbani na Nigeria katika hali ya kulaumiana ni nani hasa ambaye amefanya makosa. Of course huyu ni bibi wa Yanga, mwenyewe anapenda kujiita bibi wa Young Africans, na ni mmoja ya wanachama wa Yanga, pia ni mmoja ya watu wenye uzoefu na anayefahamu vyema klabu ya Yanga. Anaelezea hapa juu ya uzoefu wake na thamani ambayo wamepewa kama WAZEE kuelekea mechi hiyo, akianikiza kwamba wamejiandaa vizuri na hawa.